Kadri karne zinavyokwenda mbele, majini ndio watakuwa wafanyakazi wa kila kitu unachokiona leo. Siona mzungu anatengeneza robot. Hiyo ni first stage. Second stage hakutakuwa na roboti.
Watanzania pia tumetengeneza roboti.
Itakuwa roboti pamoja na majini kwa kazi zinazoenda kufanywa.
Tanzania pia tumetengeneza roboti hapa.
Nataka nikwambie kitu kingine cha mfano. Unajua sasa hivi imetengenezwa roboti ya kike ambayo unaweza kustarehe nayo na ina kila kionjo cha kike. Mnajua hilo?
Tunafahamu.
Sasa swali linakuja, ni plastiki tu zile?
Hapo ndo tujajua.
Jamani, tusome. Sio plastiki tu zile. Ni kweli roboti inaweza kukatika kiuno? Roboti?
Hapana.
Au bado sieleweki?
Hapo umeelewa.
Umeeleweka hapo.
Bado hutaki kusoma tu?
Anasema teknolojia imekuwa.
Teknolojia imekuwa, hata sisi yetu tumetengeneza.
Ni nini sasa kile ile roboti inayofanya mtu anastarehe mpaka anamaliza? Roboti aliyetengenezwa sasa, ukitoka kazini anakukaribisha, anakuvua viatu, anakuogesha, anakupetipeti, ukimshika kidevu anakushika kiuno, ukimshika matiti yake anakushika kiuno, ukiwa anajua sasa unataka kumuingilia, anajiandaa, anakusapoti. Hivi kweli roboti inaweza kusapoti kujua sasa hiki kinachoingizwa hapa mimi sapoti hivi? Hii ni roboti kweli? Roboti tu?
Hapana.
Kweli hiyo vijana hatuwezi kuoa.
Hapana.
Yaani tutafanya mapenzi na majini sana. Kilichofanywa kwenye roboti sasa hivi ndiyo teknolojia inayofanywa kwenye majini mahaba. Nataka niwafungulie kitu.
Sawa sawa.
Kama wewe unaweza kulala usingizini, akatengeneza jini mahaba, akaja kwa sura ya mwanamke, ukaenjoy naye mapenzi, ukamwaga, unashtuka umeshajichafua. Ndicho alichotumia sasa jini mwanadamu mzungu mtaalamu kumtengeneza roboti katika sura hiyo kwa picha ya jini. Maana ile roboti ndani yake ana spirit ya jini. Yaani ana kila kitu, tofauti yake tu huwezi kumuona.
Kapandikizwa mwanamke.
Yes. Kuna spirit ya jini mle ndani.
Kwa sababu sura ya jini ukiiona wewe unaweza ukazima.
Yes.
Sawa sawa. Hapo sasa ndio umeeleweka vyema kabisa.
Kama kuna watu wanataka kupinga habari ya majini na kuyatumia vizuri au vibaya, ni kutokuwa na elimu. Saizi nitapata wapinzani wengi sana. Saizi nitapata wapinzani wengi sana.
Sana. Sana.
Lakini miaka ijayo dunia itanikumbuka. Alafu kuna watu watatamani wafukue maiti yangu waangalie kichwa changu kilikuwa na nini. Yaani miaka ijayo 100, 150 mbele, kuna watu watatamani kutafuta kaburi la Dr. Sulle, tukate tukaangalie huo ubongo wa Sulle ulikuwaje.
Kitu gani?
Yaani wakati anazungumza haya hakuna mtu anajua. Ila msiniite mimi jini, mimi mtu.
Haujajiita nabii.
Na wala si mimi nabii.
Na hujajiita nabii.
Ni binadamu wa kawaida, ila nataka kutoa elimu.
Tunaelewa
Kuna kitu Mungu ananionyesha na kijua.
Sasa hapa Dr. Sulle, kuna utofauti gani ya jini na shetani? Maana hii watu inaona kama inachanganya.
Na hiyo ndio shida kubwa ya watu kutokuwa na elimu. Shetani ni sifa ambayo anaweza kumpata jini au binadamu. Shetani ni sifa ambayo anaweza kuwa nayo jini au binadamu.
kama binadamu.
Shetani ni sifa gani? Shetani ni sifa ya uasi.
Sawa sawa.
Mwanadamu anayemwasi jini na anayemwasi Mwenyezi Mungu na jini anayemwasi Mwenyezi Mungu anapata sifa ya kuwa shetani.
Mwasi mwenzi shetani.
Lakini ibilisi ni mmoja tu, ni yule shetani mkubwa. Kwa hiyo kuna tofauti ya ibilisi na shetani na jini. Jini ni kiumbe, binadamu ni kiumbe, shetani ni sifa ya uasi. Ibilisi ni sifa ya shetani mkuu wa kwanza katika majini.
Hapo umeeleweka. Hapo kwenye majini umeeleweka vyema.
Kwa hiyo majini ni viumbe, wapo na watafanya makubwa sana.
Kwa hiyo ina maana hapo jini ni kiumbe, shetani ni sifa.
Yes, ambaye anakuwa nayo kiumbe anayemwasi Mungu, awe jini au binadamu. Kwa hata mimi na wewe ukimwasi Mungu, wewe ni shetani.
Ni shetani.
Sasa kwa hawa wasiokuwa Waislamu, ambaye inamaanisha Wakristo na dini zingine, hususan Wakristo, wanasema nyinyi binadamu, ninyi Waislamu mnaabudu majini kwa sababu mnasema kwenye Qur'ani yenu mmesema kwamba Mwenyezi Mungu kamuumba binadamu na jini, kaumba binadamu na jini isipokuwa waniabudu.
Jambazi.
Sawa, wanakataa.
Kwamba jini ni kiumbe kibaya, Mungu hakusema hivyo, nyinyi mmetungia, mmelitunga tu hilo swala.
Uchache wa elimu.
Ndio kwenye
Huyo Mkristo anayesema hayo maneno hajasoma, inaonekana hata Biblia pia haijui. Yaani angejua na Biblia hayo maneno hata asingeyasema.
Kwa hiyo Biblia yenyewe inakubali kwamba kaumbwa jini na binadamu.
maana ni upungufu wa kielimu.
Yohana 6:70 ya kwanza haya nakupa. Huyo Mkristo yote akasome hii aya. Wanafunzi walirudi wakimwambia Bwana Yesu, Bwana, hata mapepo wanatutii kwa jina lako. Hata mapepo wanatutii kwa jina lako.
La
Ina maana kuna mapepo walikuwa wanatii jina la nani?
Bwana Yesu.
Kwa hiyo kuna majini walikuwa wanamtii nani?
Yesu.
Ina maana hao walikuwa dini gani sasa? Kama itakuwa tunagawana mapepo hao Wakristo. Yaani kama tunagawana mapepo hao Wakristo hao.
Mapepo ya Kikristo hayo.
Sasa huko mbali huyo si pepo? Si pepo. 16:23 Mathayo. Yesu akajibu akageuka akasema, nenda zako nyuma yangu shetani we, ukikwazo kwangu. Yesu akageuka akamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani we, ukikwazo kwangu, kwa sababu huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Yesu katika maisha yake alikuwa na Petro ambaye akamuita shetani. Kwa hiyo katika wanafunzi 12 wa Bwana Yesu mmoja alikuwa shetani ambaye ni Petro.
Ambaye ni Petro.
Na kuna mahali Yesu anasema mimi sikuwachagua nyie thenashara na mmoja wenu ni shetani. Kwa hiyo kumbe Yesu alichagua wanafunzi 12 na mmoja wao ni nani?
Shetani.
Sasa tukigawana, kuna Wakristo wengine mashetani, majini wengine wa shetani, Wakristo.
Sawa.
Sasa elimu okay. Na Wakristo mababa wa kanisa, nazungumzia wanatheolojia wa Kikristo, walipotaka kuutukana Uislamu waliwatisha watu kwa vitu kadhaa.
Ndio.
Yaani kuwazuia Wakristo wasiusome Uislamu, waliwapanda dogma za vitu kadhaa.
Ndio.
Ya kwanza, waliwaambia Waislamu wakifa wakati wanazika huwa wanakula nyama za maiti. Ukiwauliza kwa nini, wanasema wakati wa kuzika utasikia wanasema lete kisu, lete kisu. Mle chini kwenye kaburi wanaombaga kisu kinaenda kufanya nini? Sasa kutokuwa na elimu. Ni kweli mashehe kuna wakati wanaomba kisu, wanaweza kuomba kiwembe wakati wa kuzika. Nini sababu? Kuna wakati maiti inakuwa, wakati inashushwa kaburini inakuwa haijatimia kanuni ya kuzika. Moja ya kanuni ya kuzika, maiti analazwa ubavu wa kulia na anatakiwa sikio la kulia liwe nje.
Ndio.
Kwa hiyo unaangalia kwenye sikio, inalaluliwa sanda, linatolewa sikio nje liguse ardhi. Ndio sunna kuzika katika Uislamu.
Lakini wengi siku hizi hawafanyi. Wengi hawafanyi.
Wanafanya, unafungua sanda, unaweka kipande cha sikio nje, au unafungua sanda, unaweka dongo, unafunga.
Inafanyika.
Sheria tu inachotaka ile sikio lilale juu ya udongo, sikio la kulia, ndio sunna kuzika.
Sasa tumezoea kwa sababu ya watu nasema ete kisu ete kiwembe, lakini pale na kwa mtu kashaenda nacho tayari kile chini, kwa hiyo hawaombi juu.
Kwa hiyo watu wakaanza kudanganyana, Waislamu wanakula nyama za maiti, uongo. Wengine wakasema tukiosha yale maji tunakunywa, yaani akiosha maiti yale maji ya mavi tunakunywa.
Maji ya maiti mtu
Uongo, ni kutukana tu Uislamu, ni kutukana tu Uislamu. Kuna vitu vingi wametishwa, miongoni mwayo ni kuambia kwamba Waislamu wanaishi na majini.
Hiyo ndio sababu.
Majini ni viumbe wabaya sana.
hiyo ndo sababu.
Lakini swali linakuja, kumbe majini viumbe wabaya wanakaa na Waislamu majumbani mwao na misikitini mwao, na wale wanaotolewa kanisani pepo mchafu toka, wale Waislamu wa Kristo, mbona mpaka wanaenda kanisani wanaenda kufanya nini? Na wao ni Waislamu, sio wangebaki huku kwenye Uislamu wetu misikitini? Na hakuna mahala panaongoza kukemewa mapepo kama kanisani. Hakuna mchungaji yeyote, hakuna mwinjilisti yeyote anayevuma kufanya kazi vizuri isipokuwa atoe mapepo wapi? Kanisani. Wanafuata nini kanisani na kule kutakatifu? Majini ni viumbe wanaoishi duniani.
Ndio.
Wako wanaokaa kanisani, wako wanaokaa msikitini, wako wanakaa kwenye vibanda vya kutambikia, wako wanaokaa mtaani, wako wanaokaa kwenye masoko, wako wanaokaa stendi, wako wanaokaa stendi, kila mahali wapo na wana lifestyle zao.
Kila mahali unapozungumza jini yupo.
Sasa wasiutukane Uislamu kwa hoja zisizokuwa na kichwa wala miguu.
Bwana msingi.
Uislamu ni dini safi na ni dini ya haki, na majini wako makundi mawili kama Mungu anavyosema katika sura 72 akinukuu kauli yao, wanasema wenyewe majini kwamba kuna miongoni mwenu waasi, miongoni mwetu wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu na kuna miongoni mwetu wanaomshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo majini wako wema na wako wabaya.
Dr. Sule tuna